Bali hata mmoja katika wanawake wa Mtume aliwahi kufunga mlango baada ya Mtume kutoka katika nyumba yake. Hiyo tumesoma katika history. Bwana Mtume akagonga mlango akasema, atakhruju fi hadhihi al-lailati ila ba'dhi nisaik wa tatrukuni, unaniacha mimi hapa unakwenda kwa wake zako wengine usiku, unaniacha mimi wakati leo zamu yangu. Mtume akasema, wallahi na wewe kesho kwenu unijui mimi? Hapana. Akasema, la, sijatoka kwa kwenda kwa wake zangu wengine, lakini haqanani albaul, nimezidiwa na haja ndogo, nimetoka kwa ajili ya haja. Ali explain Rasulullah, ndo akafungua mlango. Ni nani wewe? Ukiwa kijana jua kwamba Mtume alikuwa kijana, ndo kioo chako. Ukiwa mume jua Mtume alikuwa ni mume, ndo kioo chako. Ukiwa mzee, Mtume alikuwa mfano wako, ndo kioo chako. Ukiwa mfanya biashara, Mtume alifanya pia, ndo kioo chako. Ukiwa mtu wa vita, Mtume pia alipigana vita, ndo kioo chako. Na ukiwa mtu wa salama huna, Mtume pia alikuwa hivyo. Ukikasirika, Mtume alikasirika. Ukiridhika, Mtume aliridhika. Huna ambalo utaishi katika hii dunia hakulipitia Mtume katika ngazi hizo. Basi ndio maana Allah akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan, kwa Mtume nyinyi ni kiigizo chema, mwangalieni yeye katika maisha yake yote. Wivu ambao ulikuwa katika nyumba ya Mtume, laitani ungekuwepo katika nyumba zetu sisi, ungevuruga kila kitu. Zama Suratu Talaq, Suratu Tahrim ilivyoshuka, Suratu Tahrim, Bwana Mtume alikuwa akinywa asali nyumbani kwa Bibi Zainabu bintu Jahsh. Na Zainab ni katika wake zake Mtume, walikuwa warembo na walikuwa wanajua mapishi ya kupika vyakula. Basi Mtume alikuwa akipita katika sehemu ya vyakula, alikuwa akifurahi kwa Bibi Zainabu bintu Jahsh. Kila mke anakuwa na hadhi yake. Kuna wanawake wengine wanapika, wengine wanakoroga, wake zetu. Wengine utasikia wanatokosa mnazi pamoja na muhogo, wanasema wanapiga muhogo wa nazi. Wengine tomato wanakata kama vile dafu. Wengine ile kupika hawakufunzwa kwao. Basi inatokea ndani ya ndoa vitu kama hivi pia vina mchango mkubwa. Kunawezekana mtu anampenda mkewe kwa sababu ya kupika vizuri, ya mapishi yake. Na vile vile Bwana Mtume alikuwa anapenda kinywaji cha asali. Sasa kule kwa Zainab ilikuwa inakuja asali safi kutoka kwa jamaa zao, na Mtume akipita huko anakunywa asali, anapita kwengine. Sasa hili pia lilikuwa linawaumiza baadhi ya wake zake Mtume. Kwa nini kila siku anapita kule anakunywa asali? Kwa Bibi Aisha na Bibi Hafsa wakapanga njama, akija leo, akiingia tu, akitia mguu hapa tu, tuseme kwa pamoja kwamba kuna harufu mbaya imetokezea. Kuna mti unaitwa maghafir. Huu mti asiri yake ni tamu, lakini harufu yake ni mbaya. Juisi yake, matunda haya ni tamu, lakini harufu yake ni mbaya. Kama vile watu wengine hawapendi duriani, ni tamu lakini harufu inawasumbua. Sasa Mtume alipokunywa asali kuja nyumbani kwake, Bibi Aisha na Bibi Hafsa wote wakasema, ana ashumu raihata almaghafir, ana ashumu raihata almaghafir, mbona kuna harufu ya maghafir? Na Mtume alikuwa hapendi kusikia kwamba eti kwa hadhara yake yeye kuna nuka, hakuna harufu nzuri, bali alikuwa akipita unasikia harufu nzuri. Akimwamkia mtoto, akimwekea kichwa mkono juu ya kichwa chake, watu wote watajua huyu mtoto leo amekamatwa na Mtume. Ile jasho lake lilikuwa linanukia mafuta ya miski Rasulullah. Basi Bwana Mtume akasema, la, sijala mti wa maghafir, lakinnani sharibtu al-asala fi baiti Zainab, nimekunywa asali lakini sitokunywa tena asali kama inanuka, kuna harufu mbaya, ni haramu tena kwangu. Katika riwaya nyingine inaonyesha kwamba ilikuwa sio asali. Hizi zilipokewa riwaya mbili. Alikaa na mkewe Maria al-Qibtiyya katika nyumba ya mmoja katika wake zake Hafsa.
Baada ya kwenda kwao nyumbani kwao Bibi Hafsa, katika nyumba yake Mtume akakaa na mkewe mwingine kwa ajili ya maongezi, inaitwa Maria al-Qibtiyya. Na Maria alikuwa akikompete na Bibi Aisha na Bibi Hafsa kwa sababu yeye alikuwa anatoka Egypt na mazingira yake ni mengine, na Mtume alikuwa anampenda na alimpa mtoto bwana Mtume anaitwa Ibrahim, na alikuwa anaishi katika miji ile ya kifahari inaitwa Awali pale Madina kwa sababu ya mazingira yake. Basi competition ilikuwa haikosekani. Sasa aliposikia Hafsa kwamba Mtume amekaa na Bibi Maria nyumbani kwake, akasema umeninyanyasa kwa kukaa na mke wangu mwenzangu nyumbani kwangu, na mimi sikubali. Na mambo ya wivu yakaanza kutahara mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nitakwambia kitu chenyewe, kuanzia leo mimi ameshakuwa haramu kwangu Maria al-Qibti. Utafurahi? Akasema sasa nimeridhika, basi nimefurahi. Ndio zimeshuka zile Suratu Tahrim, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim, mpaka ikafika in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Allah akakasirika sana kwamba Mtume usiharamishe kilichokuwa halali yako kwa sababu ya wake zako, unataka radhi zao, radhi za Mungu ni aula kuliko hizo. Na hawa wasipotubu kwa mambo waliokufanyia mpaka ukafikia kuharamisha kilichokuwa halali, wao watapata mateso kutoka kwa Allah. In tatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril. Mwisho kaambia na Mungu atajalia baada ya nyinyi kuondoka, mtume akiwaacha atamletea mtume wake wengine bora kuliko nyie. Kawataja muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin sayibatin wa abkara. Hajali Mungu, na Mungu anasema ukweli daima, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Lakini chanzo ilikuwa nini? Wivu. Na mtu anatakiwa achunge, awe ana observe, anatizama hali ya wivu kutoka kwa mkewe au mumewe. Anajua hapa mke wangu kaona wivu, kwa hiyo na mimi nimvumilie. Hapa mume wangu kaona wivu, na mimi nimchukulie. Ishaletwa sahani nyumbani kwa Mtume ya chakula, ikapigwa na mmoja katika wake zake mpaka chakula kikadondoka na sahani ikavunjika. Bwana Mtume swalla salam akaitisha sahani mpya, chakula kile kikaokotwa, ili sahani ikarudishwa kule mpya, vile vipande vipande vikawekwa pembeni. Sahaba aliyoleta kile chakula akashangaa, vipi Mtume hakuchukua action? Mtume akamwambia, gharat ummukum, mama yenu ameona wivu, kaona chakula kinatoka huko, kama naona kwamba mbona mie sijui kupika mpaka uletewe vyakula upande huo mwingine. Hizi zote ni mambo ya wivu ambayo ni yametokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Sara akaona wivu, mpaka Hajar alikuwa anaona ule wivu wa Sara, kiasi kwamba Ibrahim alikuwa akija kuongea na Bibi Hajar nyumbani kwake, akitoka tu Bibi Hajar anatoka anafuta zile nyayo, athari za nyayo za mumewe, asije akaziona nani? Sara. Yani anamjua mwenzake alipokuwa na wivu, mpaka ile miguu athari yake kuona, leo ameenda huku,